Februari 17 miaka kadhaa iliyopita, katika hospitali ya Hindu Mandal alizaliwa mtoto ambaye leo hii jamii ya watu wa Makurumla wanaona matumaini ya uzao huu kwenye nyanja mbalimbali za maisha yao. Miaka kadhaa baada ya uzao wake, aligundua katika jamii yake ya Makurumla kuna changamoto kadhaa, ambapo yeye hakutaka kuwa upande wa tatizo, bali aligeukia upande wa kutafuta majawabu ya changamoto hizo. Ikawa usiku, ikawa mchana, hatimaye mwaka 2020 ukatufikia sote mikononi mwetu, na kwa ujasiri mkubwa akabisha hodi mlango wa utaratibu kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM. Mungu jaalia akapata nafasi kwenye hatua zote na wananchi wa Makurumla wakaamua kumpa imani yao. Sasa ni miaka miwili na nusu ya uongozi wake katika eneo hili, na alhamdulillah, kwa sasa Makurumla ni njema, atakaye na aje. Ujenzi wa barabara ya lami kutokea NIT mpaka Mzimuni ambayo imejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 18.4 kupitia mradi wa DMDP awamu ya pili, pamoja na ujenzi wa mtaro mkubwa ambao unapokea maji yote ya barabara ya Morogoro. Lakini pia ujenzi wa kituo cha afya cha Makurumla, ambapo hapa ujenzi unaendelea wa jengo la upasuaji pamoja na wodi ya wazazi, ambapo gharama yake ni shilingi milioni 250 zinazotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Na kama hiyo haitoshi, huyu mbeba maono wa kata ya Makurumla alijenga ushawishi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo na kufanikiwa kupata shilingi milioni 40 za ukarabati wa madarasa 8 kwa shule ya msingi Dr. Omar Ali Juma, pamoja na shilingi milioni 35 za ukarabati wa madarasa matatu ya shule ya msingi Mianzini. Hakika huyu ndo mbeba maono wa kata yetu ya Makurumla. Jina lake anaitwa
Naitwa Bakari Hassan Kimwanga, ni diwani wa kata ya Makurumla. Lakini leo hii na furaha kubwa sana ya tarehe 17 mwezi wa pili ni siku ambayo wazazi wangu hasa mama yangu Rehema Isa Bakari aliweza kunileta hapa duniani. Kwa hiyo ninasherehekea miaka kadhaa, na kwa hiyo hili ni dalili njema, basi tunauona uzee. Lakini mimi binafsi nini ambacho najivunia ndani ya miaka hii ambayo leo inatimiza siku yangu ya kuzaliwa, mimi nasherehekea pamoja na wananchi wa Makurumla kwa kuwapa mrejesho ulio mwema juu ya miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo tunaitekeleza katika kata yetu ya Makurumla. Lakini bado naishukuru serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini na kipekee nimshukuru Mheshimiwa mbunge Profesa Alexander Kitila Mkumbo ambaye tumekuwa tukishirikiana bega kwa bega.
Na kama tunavyofahamu, maendeleo ni mchakato ambao ni shirikishi. Hilo limetufanya tumtafute katibu wa siasa na uenezi wa CCM kata Makurumla, ndugu Shukuru Mbondike, atupitishe kwenye tathmini fupi ya kipindi hiki cha uongozi cha Mheshimiwa Bakari Kimwanga, diwani wa kata ya Makurumla.
Mimi naitwa Shukuru Abdalla Mbondike maarufu Nyuka, ni katibu wa siasa na uenezi kata ya Makurumla. Toka uchaguzi wa mwaka 2020 tulipomchagua diwani Bakari Kimwanga, kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa. Moja ya mabadiliko kwanza ni ujenzi wa barabara hii tuliposimama hapa roundabout. Barabara hii inatokea NIT lakini imepitia kwenye kata yetu Makurumla, tuna kilomita kama 5. Kilomita 5 zimejengwa kwenye kata yetu, lakini kubwa kuliko yote ni kituo cha afya kile pale Mianzini Makurumla. Kituo cha afya kile kinajengwa jengo la mama na mtoto. Jengo lile kwa kweli litatufanya sisi watu wa Makurumla tupate raha sana, kwa sababu lile jengo litakuwa na vitanda 15 vya kujifungulia mama na kutakuwa na majengo ya upasuaji. Ni moja ya utekelezaji mkubwa wa ilani uliofanywa na Bakari Kimwanga.
Pamoja na yote hayo makubwa ambayo yamefanyika, lakini tunakiri bado kuna changamoto ambazo Jitihada za kuzitafutia majawabu zinaendelea. Moja ya changamoto hizo ni kuhusu mto China ambao umekuwa ni kero kubwa kwenye suala zima la mafuriko pamoja na uchafu.
Lakini tunashukuru kupitia DMDP awamu ya tatu sasa ambayo inakuja, sisi kata ya Makurumla tumefanikiwa kutengewa zaidi ya kilomita 1 kujenga kingo za huu mto, ambapo kwetu haya ni mafanikio makubwa sana, na tunaamini sasa tunakwenda kufanya maboresho makubwa na kukimbiana na adha ya mafuriko katika kata yetu.
Hakika ni mengi ambayo yamefanywa kwa kipindi hiki kifupi cha miaka miwili na nusu ya uongozi wake, na kwa sasa Makurumla inapendeza. Na hii ndo tafsiri halisi ya maendeleo ya Makurumla. Ni wajibu wetu kuyaleta na kuyasimamia.
Na ikumbukwe ya kwamba huu ni mwezi wa wapendanao ambao amezaliwa Bakari Hassan Kimwanga, diwani wa kata ya Makurumla. Nami nawapenda na kuwathamini sana. Tuendelee kupendana na kudumisha upendo kwa mustakabali wa maendeleo wa familia zetu na taifa letu.
Februari 17, happy birthday Bakari Kimwanga.